Eyo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media, kama kwa kipindi changu Real Life Interview Street Challenge kama kawa. Mimi ndo wanazichapa, yani mimi ndo kiboko chenu ambao naletea vitu vipya vipya. So sina mengi kwamba leo nimeubuka kumpata msanii ambao kutoka ndani ya type ya Wazigua ambaye anapiga kitikio, ambao ni msanii ambao anajielewa na ni msanii ambao watu wengi sana wanamjua. So siwezi mtaja, ndamkaribisha alafu aweze kujieleza yani nani, na ndo tuzidishe kusikiza interview yetu itakuwaje. Oya, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Niko salama, niko salama. Hebu kwanza ambie kwanza wenye wanatusikiliza kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Doctor. Flavour.
Yes.
Yeah, najulikana kwa majina haya. Yeah.
Okay, yo, kama mnavyosikia anajulikana kama Doctor. Flavour kutoka TZ, sio?
Yeah, kutoka TZ Tanzania, Dar es Salaam. Yeah.
Okay. So kama mnavyosikia ni Doctor. Flavour kama kawa. And then Doctor. Flavour, tungependa kujua kwanza unaimba category gani ya music?
Mi naimba mziki wowote, hata taarabu, napiga mziki wowote ule, kuanzia hip hop, R&B, bongo flava, kila kitu naimba.
Hata tarabu. Okay. So tena tungependa kujua kwanza vipi kwanza katika ngoma zako ambazo zenye umefanya tuseme katika huu mwaka ni ngoma gani ambayo umeshirikisha wasanii wangapi katika ngoma zako?
Yeah.
Aye, Dr. Flavour.
I that's come to buy.
Jero naloza mwanangu mie, karibuni wose, mwenye masana mie nigambire, chia binde yose, maisha kupata zamu, jerokoli yako mwanangu, nakulombeza mwanangu, mpende mgosio mwanangu, jero siku na furaha cha furahika, chiwirana hakuna kudibika uwenye.
Ngoma ambayo mimi nimewashirikisha wenzangu ni nafikiri ni chache, nyingine hazijatoka, lakini ngoma nyingi ambazo zimeshatoka mimi ndo nimeshirikishwa, lakini ambazo nimewashirikisha wasanii zinakuja. Nafikiri kuna EP nitaiachia hapo mbele, kwa hiyo zinakuja. Yeah.
Okay. Then ningependa kujua kwanza ni changamoto gani ambazo unazipitia katika mziki wako?
Changamoto ni za kawaida kawaida tu ambazo nafikiri wasanii wengi wanazipitia. Sometimes ubize, mambo mengi, unatakiwa studio, unatakiwa uangalie familia, unatakiwa uangalie kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda pale katika kujitenga, kupata muda mzuri kwa ajili ya kufanya mziki mzuri, na inakuwa challenge, lakini hakuna challenge kubwa sana
Ndio.
ya kawaida.
Na utawaambiaje watu ambao wenye wanasoma alafu wanafanya mziki, maybe wana give up shule?
Mziki haujasema watu waache shule.
Ndio.
Naelewa kwamba mziki ni mziki na shule ni shule, lakini shule inaweza ikakufanya malengo ya mziki yakawa mazuri na mziki inaweza ikakufanya malengo ya shule yakawa vile vile mazuri. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake katika hivyo. So ukifanya shule basi inabidi usome, ufanye na mziki wako, na ukifanya music kama unasoma basi usome pia.
Ndio.
Yeah.
Okay. Then Doctor, najua wewe ni msanii ambao mwenye unaimbaga unaifanya kitikio kizuri ambao watu sana unapatanga katika group ambao zimejiunga, unapatanga zimekuitisha kama uwe mtu ambao unachukulia chorus.
Yeah.
So tukipenda kujua kwanza mbona wanakubali sana, yani tuibie siri mradi si wengine wasanii tuweze kuibia hiyo siri.
Ni kweli. Okay. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu.
Yes.
Alafu ukiishi na watu vizuri, people they gonna appreciate you kwa kazi unazofanya, sababu zinaonekana bidii, nafanya bidii na nawapenda wasanii wenzangu, na hakuna msanii yeyote ambaye nishawahi kubishana naye Kiswahili, kugombana, hapana.
Yes. Yes.
Kila mtu anaenda naye sawa, yeyote anayenitafuta basi nafanya kama anavyopenda, ili mradi apate kitu kizuri. That's why wanakuwa wananikubali kwa sababu nafanya muziki mzuri pia. Yeah.
Okay, wacha nigusie kidogo katika Gosha All Star.
Yeah.
Ya hiyo tuseme, unajua mtu akiwa anaimba anatia kitikio ndiye anajuanga maana ya muziki ni kitu gani.
Ndio.
Wale wengine tu wana rap. So ningependa kwanza aweze kutuambia kwa wale ambao hatujasikia lugha. Kuna wengine tunafurahia tu ngoma inaimba tu, lakini hatujui inaimba kitu gani. Tuitaka kujua kwanza ilikuwa inamaanisha nini ile ngoma.
Okay.
Okay.
Yes.
Maana ya Gosha, Gosha ni asili ya vijijini kabisa, unaelewa?
Yes.
Kwa Gosha ni kule vijijini ndani ndani kabisa ambapo sisi tumezaliwa, tumetokea huko, yani yale zile chimbuko za wazazi wetu zilipotoka, unaelewa? Kwa hiyo ile Gosha ilikuwa inamaanisha kwamba tunamwimbia mtoto ambaye tunamfundisha maisha, yani afanye maisha mazuri, aishi vizuri, aache tabia mbaya na vitu vingine. Kwa hiyo wali rap, lakini mimi nikaja nikafanya chorus.
Yes.
Chorus ambayo inamaanisha nataka nikufundishe, namwambia yule mtoto nataka nikufundishe, unisikilize na unielewe, na kama unaona kuna sehemu upaelewi basi niulize, mimi nitakuelekeza. Ila ndo maana ya ile chorus yangu.
Okay. Ya, nafurahi kusikia hivyo, maana si wengine hapa tunasikiza tu ngoma inabamba, yani unaona, lakini hatujui maana yake ni kitu gani.
Yeah.
So nafurahi kusikia hivyo. Alafu tena kingine, vipi katika, unajua katika Zigua Tribe kuna wasanii ambao wenye wanatia beef.
Oh yeah. Ndio.
Unasemaje kuhusu hilo swala? Ama nawe kuna mmoja wako ambao mwenye uko naye kidogo?
Okay.
Yes.
Mimi sina msanii yoyote ambaye nina bifu naye, kwa sababu wote mimi nachukulia kama ndugu zangu, marafiki zangu, watu wangu wa karibu, lakini Wazigua wote asilimia kubwa sisi ni ndugu, naelewa.
Yes.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye nina bifu naye, japo sometimes naona mabifu madogo madogo, lakini sio big deal sana kusema labda mziki wetu unaweza ukafa na nini, hapana.
Ndio.
Lakini sina msanii yoyote ambaye nina bifu naye, ila nikiona msanii anakosea basi huwa namuelekeza hapo hapo, yani kabla haijakuwa mengi.
Yes. So wewe unaga beef na mtu wowote, wewe tu unajua maana ya muziki ni kitu gani, ndio maana unafanya kazi yako.
Yeah, ni kweli sina beef na msanii yoyote.
Okay, wacha tuende kumalizia interview yetu ya kwa siku ya leo. Ningependa kujua kwanza ni ngoma ngapi ambazo zenye sahii umeachilia hewani ambazo watu yani already wanajua tu kama Dr. Flavour shaachilia kitu.
Nimeachia ngoma mbili, nimeachia video inaitwa Kerai ambayo inafanya vizuri mpaka sasa, lakini jana pia nimeupload audio lyrics ya ngoma yangu mpya inaitwa Mapesa, yani pesa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nayo pia inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna ngoma mbili ambazo ziko hewani, lakini kuna EP ambayo kuanzia next month naweza nikaiachia pia. Yeah.
Yeah, hiyo ndio ambayo ndio inapanga. Vipi, kuna kizuri mbele huko ili mafans waweze kujua?
Yeah, kuna vitu vizuri vingi sana huko mbele, yeah. Yani wasubiri kuenjoy mziki mzuri na of course watapata kitu ambacho wanakipenda. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi ningependa basi uweze kuambia watu unapatikana sehemu gani, Instagram, YouTube, kwenye website zako.
Mimi napatikana kwa majina ya Facebook, natumia jina langu la kuzaliwa Musa Shego.
Yes. Yes.
Lakini katika Instagram natumia Dr. Flavour, TikTok natumia Dr. Flavour, lakini pia napatikana katika WhatsApp namba yangu hiyo 0654 049199. Yeah, hivyo.
Asante, nafurahi kusikia hivyo. Yes, kama kawa alikuwa ni Dr. Flavour ambaye nilikuwa napiga naye hapa interview. Ilikuwa noma sana. Kwa wale ambao wametufuatilia, make sure umeweka bundle ya kutosha imradi uweze kuingia pale ndani ya YouTube yake kama ulivyosikia, hadi namba amekuachia. Make sure umeingia ndani. So vizuri viko pale ndani. Ngoma utazipata pale ndani zake, kuna masong, yani kuna vida mob sana zake ambazo ameachilia. So make sure umeingia pale ndani, wanakuambia kwamba kusapotiana ndo mzuri. Sina mengi sana, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asante, tupatane kwenye kipindi kinachofuata.